Tarehe 18 Disemba mwaka huu, kasisi wa Catholic anayejulikana kama Pope Francis aliweza kupendekeza na kusema kwamba viongozi wa makanisa waweze kubariki wapenzi wa jinsia moja. Watu wamekerwa sana na uamuzi wake kwa sababu haijaandikwa popote kwenye maandiko ya Biblia ama Korana, lakini Biblia yote pamoja na Korani imekataa kabisa wapenzi wa jinsia moja, na hata inataja kwamba wakipatikana wahukumiwe na adhabu kali sana. So watu wengine wameanza kutoka kwenye dhehebu ya Catholic wakisema kwamba ni dhehebu hiyo imeweza kutekwa nyara na nguvu za kipepo ama giza. So wewe unadhani aje kuhusu mapenzi ya jinsia moja na uamuzi? Tarehe 18 Disemba mwaka huu, kasisi wa Catholic anayejulikana kama Pope Francis aliweza kupendekeza na kusema kwamba viongozi wa makanisa waweze kubariki wapenzi wa jinsia moja. Watu wamekerwa sana na uamuzi wake kwa sababu haijaandikwa popote kwenye maandiko ya Biblia ama Korana, lakini Biblia yote pamoja na Korani imekataa kabisa wapenzi wa jinsia moja, na hata inataja kwamba wakipatikana wahukumiwe na adhabu kali sana. So watu wengine wameanza kutoka kwenye dhehebu ya Catholic wakisema kwamba ni dhehebu hiyo imeweza kutekwa nyara na nguvu za kipepo ama giza. So wewe unadhani aje kuhusu mapenzi ya jinsia moja na uamuzi?